Mtazamaji, karibu katika makala yetu ya siku ya leo ambayo imesheheni mambo muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Mimi ni Swela Siungolo, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tutaangalia mada muhimu sana kwa afya na usalama wa wakulima, hasa wakulima ambao wanatumia viuatilifu. Viuatilifu ni kemikali zinazotumika kudhibiti wadudu na magonjwa katika mimea. Lakini ni muhimu kutambua kwamba matumizi yake bila kuchukua tahadhari yanaweza kuleta madhara kwa afya ya binadamu. Na ili kupata ufafanuzi wa haya yote tutakuwa naye mtaalamu huyu hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Benson Adkin Mwarunenge, ni mtaalamu katika masuala ya kilimo lakini pia na ufugaji. Ninatokea kampuni inaitwa Relax Farming Services ambayo iko pale Buzuruga Plaza.
Mavazi kinga ni nini na mgawanyiko wake ukoje?
Mavazi kinga nadhani wengi tutakuwa tunaelewa. Mavazi kinga inawezekana yakawa ni mavazi kwa ajili ya kujikinga dhidi ya inategemea na shughuli. Kuna mfano mkulima na mavazi kinga yake ambayo anayatumia kwa ajili ya kujikinga dhidi ya viuatilifu au madhara ambayo anaweza akayapata kupitia vile viuatilifu ama changamoto mbalimbali ambazo ziko shambani kwake. Lakini kuna wale ambao wana mavazi kinga, wale mafundi ujenzi, lakini pia watu ambao wanafanya kazi kama mahospitali, madaktari na wenyewe wana mavazi kinga. Lakini mimi nitajikita kwenye sekta yangu ya kilimo ambako pia tuna mavazi kinga. Na napozungumza mavazi kinga, hata ukiniona hapa, ingawa sijavaa moja kwa moja, lakini utaona nipo kwenye muonekano wa haya ambayo tunaita mavazi kinga. Nitakwenda kuelezea kwa ufupi, lakini ili kila mmoja aweze kuelewa. Na wale ambao mnajishughulisha na shughuli za kilimo, naamini kwamba mtakuwa makini kusikiliza ili mwisho wa siku uweze kuelewa tunapozungumza mavazi kinga ni nini, lakini yana faida gani, na usipoyatumia mavazi kinga katika shughuli zako za kilimo ni madhara gani ya moja kwa moja ambayo unaweza ukayapata. Kama nilivyoeleza kwamba mavazi kinga ni aina ya mavazi ambayo unayavaa kwa ajili ya kujikinga dhidi ya madhara ambayo yanaweza kutokana na shughuli unayoifanya, na hapa nazungumza shughuli za kilimo. Na mavazi kinga ninayozungumza yamegawanyika kulingana na kila aina ya vazi na kazi yake. Na tunapozungumza mavazi kinga, kuna mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba ni kuvaa tu koti kama hivi nilivyovaa pamoja na hizo gloves hizi nilizovaa, anaweza akafikiria kwamba tayari mavazi kinga yameshakamilika. Mavazi kinga yameshakamilika. Mavazi kinga ili uonekane kwamba yameshakamilika, tunaita ni furu, yani tunasema kwamba ni uniform kamili ya kuingia shambani, kwamba yule mkulima ambaye anaingia shambani anatakiwa avae katika muonekano upi. Nitakwenda kuelezea sasa kila kitu na umuhimu wake ili wewe mkulima uwe mkamilifu unapokuwa shambani. Jambo la kwanza tunasema kwamba unapofanya shughuli za kilimo, mkulima ni lazima uwe na kitu tunaita rain boot. Wengine wanasema gun boot, lakini sisi tunasema rain boot. Ni viatu maalum ambavyo mkulima unapaswa kuvivaa wakati unapoingia shambani. Na hivi viatu vinatofautiana. Kuna viatu vile vya vyepesi na kuna vile vigumu. Lakini mimi nitashauri mkulima ambaye unaingia shambani kufanya shughuli za kilimo uvae rain boot ambazo ni ngumu, ngumu kwa maana ya soli yake, ili hata ikitokea umekanyaga mwiba au umekanyaga msumari katika shughuli zako, basi usipate madhara ya moja kwa moja. Lakini pia tunasema uvae full coat. Full coat ziko aina mbili, kwa maana kuna full coat ya moja kwa moja mpaka miguuni kwenye magoti, lakini kuna kama hii ambayo ni koti pamoja na suruali yake. Lakini ukitazama hizi koti pamoja na suruali zake na zenyewe zimegawanyika kulingana na material. Kuna zile ambazo zinakuwa ni Zimetengenezwa kwa mfumo wa kitambaa ambazo sisi kama wataalamu hatushauri, kwa sababu zile tuseme nguo, vazi lolote ambalo linafanana na nguo ni hatari, kwa sababu hata ikitokea yule mtu ambaye anapuliza au ananyunyiza kiuatilifu, bahati mbaya kile kiuatilifu kikamwagikia katika ile nguo ambayo ameivaa, ina maana atapata madhara ya moja kwa moja. Kile kiuatilifu kitaingia kwenye mwili na kitamletea matatizo. Nitaelezea mwishoni hapo kwenye hasara za kutokuvaa mavazi kinga. Kwa hiyo tunashauri mavazi kinga hususan kwenye haya makoti ambayo unatakiwa uvae yawe ni yale ambayo yana material ya kuteleza kama hili. Ukivaa kama ile ambayo ina material ya kuteleza, ina maana kwamba hata ikitokea maji ama kile kiuatilifu kikakumwagikia kwenye hili koti lako, moja kwa moja kitateleza na kwenda kudondoka chini. Baadaye nitaeleza, baada ya kumaliza hivi huu mgawanyo wa mavazi kinga, nitawaonyesheni muonekano halisi wa mavazi kinga au vazi la kukukinga wewe ambaye ni mkulima. Lakini pia katika mwendelezo au katika mavazi kinga tunasema pia mkulima unatakiwa uwe na gloves. Gloves ndio tunazozungumza, mfano ni hizi hapa. Na zenyewe zimegawanyika. Kuna gloves za kwa ajili ya yule mtu ambaye analima, kuna gloves kwa ajili ya mtu ambaye ananyunyiza dawa, kuna gloves kwa ajili ya wale mafundi wa ujenzi, lakini mimi nazungumzia gloves kwa ajili ya mtu wa shambani, mfano kama hizi. Hizi zina umuhimu wake kwa sababu kwa yule ambaye ananyunyiza viuatilifu au sumu, ukitokea bahati mbaya ile sumu ikakumwagikia mkononi, na ukitazama wakulima wengi wanafanya shughuli za kilimo, lakini baada ya kilimo bahati mbaya labda akaona labda karoti imempendeza, anaweza akaichukua akaila au akakula akila chakula huko shambani, kumbe kwenye ile mikono kulikuwa na mabaki ya viuatilifu, unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo vaa gloves aina hii ambayo haikwanza iruhusu kiuatilifu kuingia kwenye mkono, lakini ni ngumu, tofauti na zile gloves za kitambaa ambazo ukitokea kiuatilifu kikakumwagikia, basi moja kwa moja utapata madhara, kile kiuatilifu kitaingia kwenye mikono. Kwa hiyo gloves ni moja ya sehemu ya mavazi kinga kwa mtu ambaye anafanya shughuli shambani. Lakini pia kitu kingine cha muhimu katika kukamilisha vazi kinga la shambani tunasema ni lazima mkulima uwe na miwani. Miwani ni kitu muhimu sana, na miwani nitaizungumza. Mfano hapa nina aina ya miwani ambayo inatumika shambani. Ukiitazama hii miwani kwanza imetengenezwa maalum, tofauti na ile miwani ya kusomea au ya kuzuia vumbi au miwani ambayo dada zetu wanavaa au watu wanavaa kwa ajili ya urembo. Hii ni miwani maalum kwa ajili ya mtu ambaye anafanya shughuli shambani, hasa yule ambaye ananyunyiza viuatilifu shambani. Hii miwani ina kazi nyingi. Ina kazi kubwa ni kwamba ikitokea bahati mbaya wakati unanyunyiza kiuatilifu shambani, ule upepo ukasababisha ule mvuke au kile kiuatilifu ambacho unakinyunyiza kikarudi kwenye macho, ina maana hii miwani itakwenda kufanyaje? Kuzuia. Na ikizuia, ina maana wewe utakuwa salama. Ni tofauti na mtu ambaye anapuliza kiuatilifu shambani, hajavaa miwani, ikitokea kile kiuatilifu kikaruka kuja kwenye macho, ina maana huyo mtu atapata madhara ya moja kwa moja, aidha macho kupofuka au akapata madhara ambayo yataingia kwenye mwili wake. Kwa miwani ni sehemu pia ya vitu ambavyo vinakamilisha vazi kinga la shambani. Lakini ukiondoa miwani, ndugu mtazamaji, tunasema kwamba ni lazima pia uvae maski. Maski tunazozungumza, maski pia zipo za aina nyingi. Lazima tuwe makini. Kama nilivyozungumza kwenye miwani, mtu isije katokea kwa sababu akasikia mtaalamu ameeleza habari za miwani, basi akaenda tu kwa wale machinga akanunua miwani ile ya urembo akaivaa, akahisi kwamba itamsaidia kwenye shughuli za hizo kuzuia dawa kuingia au kiuatilifu kuingia kwenye macho. Kwa hata kwenye maski pia, maski zipo za aina nyingi. Kuna zile ambazo zinazuia vumbi, hiyo nitakushauri uvae kwa ajili ya viuatilifu vile vya aina ya vumbi. Lakini kuna Maski fulani ambazo pia zinazuia unyevunyevu, viuatilifu vyenye aina unyevunyevu kama hizi. Ni muhimu sana hii kuwa nayo, kwa sababu hii ukiondoa tu kuzuia viuatilifu kuingia kwenye mdomo, lakini pia kwenye vile viuatilifu ambavyo unaweza ukavivuta kwa njia ya mvuke, kwa njia ya hewa, hii pia ina uwezo wa kudhibiti, kwa sababu ni aina ya maski ambayo inachuja pia hewa, kwa maana inakuruhusu uvute hewa safi, lakini ile hewa chafu ibaki nje. Kwa maski ni moja ya sehemu ambayo tunasema ya kukamilisha mavazi kinga. Kwa hiyo mtu ambaye amekamilika, kwa maana ambaye tunasema amekuwa na amekamilika kwenye vazi kinga, ni lazima awe na hivyo vitu, kwa maana awe na rain boot, awe na koti pamoja na suruali, lakini nimeshaainisha aina ya makoti na suruali ambayo tunataka tuvae. Lakini pia anatakiwa awe na maski, lakini pia awe na miwani, na nimeshaeleza aina ya miwani na aina ya maski. Lakini pia anapaswa kuwa na kofia. Sasa kwenye kofia itategemea na mazingira yako, ni kofia gani ulionao. Pia kwenye kofia tunashauri iwe ni kofia ngumu ambayo hata ikitokea kiuatilifu kikakumwagikia bahati mbaya, basi isiruhusu kile kiuatilifu kiingie kwenye mwili. Mfano kwenye hili koti nililovaa lina kofia na kofia maalum, na hii kofia ni kofia ambayo imetengenezwa kwa material ya plastiki ambayo pia hairuhusu hata tone la maji kuingia kwenye kichwa chako, kwa maana huwezi kupata yale madhara ya moja kwa moja kwenye mwili wako. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea kwa kifupi mavazi kinga ni yapi, lakini pia yanafananaje na ni aina gani.
Umezungumzia sana mavazi kinga ya kumkinga mtu dhidi ya kemikali kwa wadudu. Habari gani kwa wakulima wanaokwenda kulima shambani kawaida? Wanatumia mavazi ya aina ipi?
Asante. Na tunapozungumza mavazi kinga, nitaomba mnielewe vizuri kwa sababu yamegawanyika. Mavazi kinga yamegawanyika. Kwa mfano haya ambayo nimetoka kuyaelezea haimaanishi kwamba eti mkulima unapokwenda sasa kupalilia shamba lako au unapokwenda kulima shambani basi uvae maski, uvae miwani, uvae na kofia. Hapana. Hayo ambayo nimetoka kuelezea ni kwa ajili ya mkulima ambaye anaingia shambani kunyunyiza viuatilifu. Lakini kwa mkulima ambaye unaingia shambani kwa maana ya kupalilia, kufanya palizi, lakini pamoja na kulima au shughuli mbalimbali za kilimo, ukiondoa unyunyizaji wa viuatilifu, kuna mavazi yake. Mavazi yake ni yapi? Tulisema rain boot au gun boot ni muhimu kwa sababu ya usalama wa miguu yako. Inawezekana katika shughuli hizo za kulima ukakutana na mwiba au ukakutana na msumari, mwisho wa siku ukapata madhara. Lakini pia mavazi yako unaweza ukavaa koti lolote simple au nguo yoyote ambayo wewe umeichagua kwamba hii ni kwa ajili ya shughuli za shambani, hiyo inaruhusiwa. Lakini kwa mtu anayenyunyiza viuatilifu sharti avae yale mavazi ambayo nimetoka kuyaelezea ili usalama wake uwe kamili.
Hebu tuangalie kwa nini inahimizwa kutumia mavazi kinga hasa unapotumia viuatilifu na manufaa unayopata ukizingatia uvaaji wa mavazi kinga ni yapi?
Nitaweka msisitizo kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakilichukulia hili swala katika hali ya kawaida, kitu ambacho ni hatari. Madhara yake ni makubwa, na mwisho wa siku tunapata changamoto. Wakulima wengi ukikutana naye anakuwa ameshaathirika na haya masumu na makemikali ambayo yanakuwa kwenye hivi viuatilifu. Ukitazama ni kwa sababu alikuwa hana elimu ya haya tunaita mavazi kinga. Madhara ya kuto kutumia mavazi kinga, moja, tunasema kwamba mkulima anaweza akawa ni muhanga au muathirika tunasema kwamba ni muathirika wa vile viuatilifu ambavyo anavitumia shambani. Na madhara yenyewe tunaona kuna baadhi ya wakulima ambao wamekaa muda mrefu kwenye shughuli za kilimo wanapofuka macho. Kuna baadhi ya wakulima ambao wanakaa muda mrefu kwenye shughuli za kilimo tunaona wanapata kansa. Kuna wengine inafikia hatua wanapata wanazaa watoto ambao wana mapungufu, kwa sababu kumbuka hivi viuatilifu au kemikali ambazo tunazitumia shambani, kuna wakati zikikuingia kwenye mwili zinaweza zikahama kutoka kwako zikaenda hata kwa mke wako, zikaenda hata kwa watoto wako kupitia njia mbalimbali. Kwa ni muhimu sana Wakulima popote pale ambapo mnanitazama, kuzingatia umuhimu wa kuvaa vitu ambavyo vinakukinga dhidi ya viuatilifu. Lakini pia tunaona kuna wakulima wengine wamepata ulemavu kwa sababu tu aliingia shambani bila kuchukua na mavazi. Hususani kwa mfano mkulima anaenda shambani kulima hajavaa viatu maalum. Anaenda huko anakutana na msumari, anaenda kukutana na mwiba. Wakulima wengine wanakumbana na changamoto za tetanus, wengine wanakumbana na changamoto za ulemavu wa miguu, kansa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mavazi kinga ni kitu muhimu sana kwa mtu ambaye anajishughulisha na shughuli za kilimo. Na hapa nimejikita kwenye kilimo kwa sababu mavazi kinga yamegawanyika. Nimesema kuna ambayo yanatumika kwenye masuala ya ujenzi, kuna ambayo yanatumika kwenye shughuli mbalimbali. Lakini wakulima wengi wamekuwa wakipuuzia uvaaji au utumiaji wa haya mavazi kinga, na mwisho wa siku wamekuwa wakipata madhara mbalimbali ambayo mwisho wa siku yanapoteza ile ndoto yao ya kunufaika na kilimo chao. Baada ya kutazama madhara ambayo mkulima anaweza akayapata kwa kutokuvaa mavazi kinga, sasa tuone manufaa gani ambayo mkulima unaweza ukayapata kwa kuvaa haya mavazi kinga. Tunasema nufaa la kwanza, unakuwa salama. Salama kwa maana ya afya yako inakuwa salama. Kwa sababu tumeona usipovaa mavazi kinga, hizi kemikali ambazo unazitumia shambani zinaweza zikakuathiri wewe moja kwa moja. Kwa kujikinga maana yake unakinga afya yako. Lakini sio afya yako tu, unakinga afya yako pamoja na afya ya mwingine, hususani wale vijana ambao wanalima au mtu yote ambaye anajishughulisha na kilimo lakini ana familia na watoto. Kupitia mavazi kinga ina maana analinda afya ya familia yake.
Hebu tusikie ushauri wa mtaalamu ni upi hasa kwa wakulima wanaotumia viuatilifu ama kemikali za kuua wadudu na kutoa magonjwa kwa mimea.
Mimi kama mtaalamu nina washauri wakulima wote nchini wajenge utamaduni wa kufuatilia au kufanya shughuli zao za kilimo kwa kuzingatia usalama wa afya zao. Kwa sababu swala la mavazi kinga ni swala ambalo ukitazama, ukipita kwa wakulima wengi maeneo mengi ambapo shughuli za kilimo zinafanyika. Sisi kama kampuni ya Relax Farming Services tumejaribu sana kupita kuwatembelea wakulima maeneo mengi. Unakuta kwamba mkulima amebeba bomba ambalo lina bomba kama hili, ambalo hili bomba unakuta kwamba limejaa kiuatilifu, anapuliza shambani kwake. Lakini huyo mkulima unakuta amevaa tu t-shirt, amevaa tu na suruali, au mwingine amevaa kaptula na t-shirt, amevaa na ndara. Umeona mikono yake iko tu hivyo hivyo, huku kichwani hajavaa kofia, yani yuko plain. Lakini bahati mbaya unakuta lile bomba ambalo amelibeba mgongoni linavuja. Kwa unakuta anapuliza kiuatilifu shambani, lakini lile bomba linadondosha kiuatilifu. Akimaliza ile shughuli yake unakuta mgongoni shati lake lote limelowana kiuatilifu. Lakini yeye hajui kwamba hicho kiuatilifu kilichomwagikia mgongoni madhara yake yapoje. Kwa mimi nashauri wakulima wazingatie utaratibu wa kazi zao, wabadilike. Wakulima wengi wanafanya hizi shughuli kimazoea. Kwa hiyo nawashauri wabadilike, wafuate taratibu, wafuate elimu, wajifunze, waone wenzetu wanafanyaje. Kwa sababu teknolojia sasa hivi inakuwa tofauti na zamani. Ilikuwa mkulima analima kienyeji, siku hizi kuna simu, kuna mitandao hii ya simu, kuna mitandao ya kijamii, watu wanaingia huko wanajifunza, wanaona wenzetu wanafanya nini. Kiukweli inasikitisha sana. Kwa sisi kama kampuni ya Relax Farm Services tumeona tuwasaidie wakulima kuwaelimisha wajue umuhimu wa haya mavazi kinga, lakini baada ya kuvaa waone kwamba kuna sababu ya msingi ya kulinda afya zao pamoja na afya za wale ambao wanawazunguka. Na kumbuka kwamba wewe ukiathirika, na kama umeoa, hata mke wako ataathirika, hata watoto wako wataathirika kwa hivi viuatilifu. Kwa hiyo tuzingatie uvaaji wa mavazi kinga pale tunapokuwa tunajishughulisha na hizi shughuli za kilimo, kwa sababu hivi viuatilifu vina madhara makubwa mno. Bahati mbaya wakulima wengi hawajui kuna viuatilifu ambavyo Vinaweza vikaingia mwilini kupitia hewa, kwa maana ya kwa njia ya kuvuta. Kuna viuatilifu ambavyo vinaweza vikakuletea madhara kwa kupitia ngozi yako, kwa maana bahati mbaya imekumwagikia ile kiuatilifu kwenye mwili wako. Lakini pia kuna viuatilifu ambavyo vinaweza vikakuathiri wewe moja kwa moja kwa kuvuta hewa tu. Kwa hiyo jitahidi sana kujikinga, kwa sababu huwezi jua. Na bahati mbaya wakulima wengi anapokuwa amechukua amenunua kile kiuatilifu, asomi kwenye kibandiko kwamba hiki kiuatilifu kinatakiwa kitumikaje na kitumike katika mazingira gani. Mwisho wa siku anatumia tu, kumbe kinaleta madhara kupitia hewa ama kinaleta madhara kupitia mwili wake, na mwisho wa siku anakwenda kupata madhara ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wakulima wote nchini wazingatie hayo mambo ya msingi.
Tunasisitiza kujikinga tunapotumia viuatilifu na kemikali za kuua wadudu kwa mazao. Athari zipi ambazo mtumiaji wa mwisho anaweza kupata?
Kama wewe mwenyewe ujijali, ina maana utatumia, utapuliza hata viuatilifu leo, utachuma mboga, utaenda kupeleka sokoni, utaenda kuwapa watu watumie, utaenda kuwaathiri pia wakulima. Kwa hiyo mtu ambaye anazingatia, anajijali yeye, ina maana atajali hata wale wengine ambao ni watumiaji. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kila siku lazima wakulima wajifunze kubadilika. Asilimia kubwa ya wakulima wanalima kwa mazoea, wanalima kwa kukalili, hawataki kubadilika, hawataki kuelimika, kitu ambacho kinaleta madhara kwao na kwa jamii ambayo inawazunguka. Kwa hiyo wakulima wabadilike, kwa sababu tumezungumzia sana mavazi kinga, lakini ni vizuri wale ambao tunasema ni wazalishaji, kwa maana nazungumza wakulima, mbali na kujikinga, lakini wazingatie sana matumizi sahihi ya viuatilifu katika hizo mboga ambazo wanalima. Bahati mbaya kama nilivyozungumza, elimu bado ni ndogo kwa wakulima. Unakuta mkulima anapuliza kiuatilifu leo, anavuna mboga, anapeleka sokoni, kitu ambacho kinaenda kuleta madhara kwa wakulima, kwa walaji. Kwa hiyo ni vizuri mboga inashauriwa kwamba at least au angalau siku 7 kabla ya kuvuna mboga isipigwe dawa au isipigwe kiuatilifu chochote ili kumlinda yule mlaji wako. Lakini kabla ya hapo unaweza kupiga kiuatilifu, na kiuatilifu chenyewe ni lazima ukisome kibandiko, kiuatilifu chako ni cha aina gani, ni kiuatilifu ambacho kinakaa muda gani kwenye mazao kabla ya kumfikia mlaji. Kwa sababu kila kiuatilifu bahati nzuri kimeandikwa kwamba ukishapuliza leo basi kaa siku kadhaa ili uweze kuvuna zao lako. Kwa hiyo narudia kusisitiza kwamba jilinde na umlinde mwenzako. Hicho ndicho kilimo. Kilimo ni raha, kilimo sio mateso.
Kilimo ni raha, sio mateso. Hivyo ndivyo ambavyo mtaalamu wetu anasema. Haya, mara baada ya kusikia mtaalamu huyo, yupo kijana aliyenufaika na mafunzo ya mavazi kinga. Hebu tumsikie.
Kwa majina naitwa Edanus Stratoni, napatikana Kangae. Mimi ni mkulima wa mboga mboga, lakini huwa nahusika sana na kupulizia dawa. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Dr. Beni anayepatikana kwenye kampuni ya Relax Farming ipo Buzuruga Plaza. Amenipa elimu kuhusu mavazi kinga ya kuvaa wakati wa kupulizia dawa. Maana kipindi cha nyuma nilikuwa navaa nguo yoyote ile napulizia dawa, muda mwingine inanimwagikia mgongoni, sijui madhara. Lakini mpaka leo ninavyokuambia nimepewa elimu ya kutosha kuhusu kupulizia dawa na amenipa mavazi. Amenipa gambuti, amenipa suruali na koti, kuna miwani, amenipa na hii maski ya kuziba mdomo. Kwa hiyo ametoa elimu kweli ya kutosha ambayo itanifanya mimi kila nitakapokuwa napulizia dawa niwe salama kwa afya yangu. Na washauri wakulima wenzangu wote kwamba kilimo kinatoa, lakini pale utakapohitaji kulima hakikisha ukitaka kupiga dawa usipige bila kuvaa mavazi kinga, kwa sababu unaweza ukapiga hivyo ukajiletea madhara makubwa mbeleni. Pia nawakaribisha vijana wenzangu wote ambao wanahitaji kilimo waje tuungane, tushirikiane, tulime. Kilimo kinatoa na kina faida. Kwa mtu yoyote yule ambaye ni mkulima akihitaji kupewa elimu kuhusu upulizaji wa sumu, amuone Dr. Beni anayepatikana kwenye kampuni ya Relax Farming iliyopo Buzuruga Plaza, na hakika ukienda pale utapata elimu ya kutosha na utanufaika nayo.
Nadhani mmemsikiliza vizuri kijana ambaye ni mnufaika wa haya mafunzo ya mavazi kinga. Na sio huyu tu, vijana wengi Ambao walikuwa hawajui umuhimu wa haya mavazi kinga na sasa wameshayafahamu, na mwisho wa siku tunaamini afya zao zitakuwa salama. Kwa yeyote ambaye pia utahitaji elimu ya haya mavazi kinga, sio elimu tu ya mavazi kinga, kwa maana elimu ya kilimo na ufugaji kwa ujumla, tuone Relax Farming Services ambao tuko pale Buzuruga Plaza. Ukifika tutakupa elimu bure, lakini tutakuongoza kwenye namna gani ya kufanya kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa mawasiliano tutafute kwa namba ya simu 0786 82 51 10. Tutakusaidia popote pale ulipo na utapata elimu hii bure pasipo malipo yoyote. Mungu awabariki. Karibuni sana Relax Farming Services.
Mtazamaji, tumejifunza namna ambavyo unaweza kutumia mavazi kinga kwa ajili ya usalama wa afya yako, sio yako peke yako, lakini pia kwa afya ya familia yako, lakini pia kwa mlaji wa mwisho. Ni jukumu lako wewe mkulima kuchagua kutumia mavazi haya ili kuweza kuwa salama unapofanya shughuli zako, ili uweze kupata raha ya kutumia mavuno yako. Mimi ni Swallow Ungolo, niweke nukta hapa kwa miadi kukutana na wewe katika kipindi kinachofuata. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.